Naam, shalom shalom. Niko hapa nchini Israel na hapa kuna maeneo ya kihistoria. Nafikiri unaweza kuona kabisa pasipo shaka ya aina yote mji huu wa Jerusalem na ukuta ule wa Jerusalem. Unaposikia kwenye Biblia sema ya ukuta wa Jerusalem, ukuta wa Jerusalem ndio huo hapo, na unazunguka kote mpaka huko na mpaka huko, na hapa ndio mjini mwa DAUDI, hapo chini pembeni ya mji wa Jerusalem. Haya ni mojawapo ya makaburi ya Wayahudi na kadhalika. Ninakuombea hapa. Yesu Kristo aliingia hapa Jerusalem na aliingia kwa heshima na alikuta baadhi ya vitu vinafanyika ambavyo vilikuwa vizuri na akafanya mapinduzi kwenye lile hekalu. Yesu Kristo afanye mapinduzi kwa maisha yako leo, ikiwa umepandiwa madhabahu za magonjwa, ikiwa umepandiwa kifo, ikiwa umepandiwa umasikini, ikiwa umepandiwa laana, talaka na kadhalika. Yesu afanye mapinduzi kwa maisha yako kama ambavyo alifanya mapinduzi alipoingia Jerusalem, afanye mapinduzi pia kwenye maisha yako siku hii ya leo. Lakini pia huwezi kutaja nguvu ya Biblia kama hutahitaja Jerusalem. Hauwezi kutaja Yesu Mwokozi kurudi na mbingu mpya ikiwa hakuna Jerusalemu mpya. Jerusalemu mpya ni mfano wa Jerusalemu hii tunayoiona hapa mimi na wewe siku hii ya leo. Lakini pia hapa Jerusalem ndiko mahali ambako panaitwa Mlima Moria. Hapa hapa Jerusalem, hapa hapa Jerusalem ndipo mahali panapoitwa uwanja wa Arauna Myebusi, ambaye DAUDI alienda kununua ili ajenge madhabahu tauni izuiliwe katikati ya watu. Inawezekana naongea na mtu ambaye kuna tauni inapiga maisha yako sasa, kuna tauni inapiga familia yako, kuna tauni inakula maisha yako. Naposimama kwa madhabahu hii, ninavunja kila madhabahu yoyote iliyojengwa kinyume na maisha yako inayosababisha tauni ipige maisha yako. Tauni ya uchawi, tauni ya magonjwa, tauni ya laana, tauni ya umasikini, tauni ya uovu, tauni ya aina yoyote. Nikiwa hapa kwenye eneo hili la Jerusalem, tauni yoyote iondolewe kwako na madhabahu yoyote mbaya ing'olewe kwa jina la Yesu. Lakini pia ukumbuke kwamba DAUDI alipokuja kujenga madhabahu hapa, baadaye alitaka kumjengea Mungu hekalu hapo, lakini Mungu akamwambia hautanijengea kwa sababu ya vita vingi ulivyopigana na umwagikaji wa damu kwa mikono yako, lakini mwanao Suleiman atokaye kwa viuno vyako atanijengea hiyo madhabahu. Na Suleiman akaja kujenga hiyo madhabahu na kujenga hekalu ambalo ukuta wake uko mpaka leo. Na kuombea kwa jina la Yesu. Kama Biblia inavyosema, watu wakiomba wakitoka taifa lolote wakaja wakaomba hapa, chochote watakachokuomba Mungu ukisikie. Na ndiyo maombi ya Suleiman na uwajibu. Basi wewe ambaye unaandika maombi yako kwa comments, mahali popote ulipo, unaamini katika Yesu Kristo, unaamini nguvu ya Mungu, ukombolewe na ufunguliwe. Hayo mahitaji yako yote unayeandika YouTube na popote, na yaombea yawe yamefika hapa moja kwa moja kiroho kwenye mji wa Jerusalem hapa Israel, na upate majibu in Jesus mighty name. Amen. Subscribe kwa channel na uendelee kunifuatilia.